Nani ambaye hajui kuvaa Kenya?
Mtu ambaye hajui kuvaa Kenya.
Msanii ambaye ni mzuri kabisa bana, yuko na talent lakini kuvaa bana hamna kitu.
Enda hapo kwa Mejja. Mejja unajua sometimes bana anapiga vitu ambavyo hata havieleweki, lakini ni mkali.
Na wawili ambao pengine kule wamepewa jina sana, wamekuwa hyped, wamepewa ma support kibao, lakini wana jamaa wanazingua, hamna lolote hawa.
Kama Hamisa Mobeto. Kwa sababu Adesa ni msichana mzuri ambaye kila mwanaume ambaye amekamilika anaweza akajisikia kuwa naye. So ikishatokea atakuwa.
Kwa hivyo sio yeye kwa sasa.
Yaani nimesema ikishatokea.
Yo, bwana, kama vipi, tuko kwenye studio zetu hapa na Mwamba ameweza kufika, tupige naye story mbili tatu bana. Ni H Abi ama unaitwa Habi? Ni H Abi ama ni Habi?
Yaani ni Habi 003.
Hii Habi mbona unaiweka kama kila mtu akuita na kuita kama ni mtu wake?
Hapana, kwa sababu unajua Habi hii nimeleta na maana tofauti. Kwamba katika mziki, yani mimi mziki nimeoa rasmi, so mimi ndo bwana wao kimziki yani.
Bwana wao.
Bwana wao yani kimziki yani.
Kwa hivyo unasema wale wasanii wote wa kike na wa kiume wewe ndio?
Yaani mi kimziki, sio kwamba eti uichukulie kwa ajenda tofauti. Yaani kimziki.
Tunasema kama wasanii wote bwana, mimi ndio bwana yenu kwenye mziki.
Hapana, unajua ukisema hivyo kuna watu wataelewa vibaya. Yaani mimi ndo bwana wao kimziki yani.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuko na tanzia tu za kumpoteza legendary ambaye ni Ali B ambaye aliweza kustiriwa siku ya jana. Wewe kama H Abi ama wewe kama Habi 003, pengine ulikuwa na uhusiano gani kwake? Pengine ulikuwa mshai meet mahali, pengine ulikuwa mshaiongea na yeye, ama pengine kwa hamjawahi patana?
Tushawahi kupatana sehemu nyingi tofauti Kilifi. Hadi hiyo last week nadhani before afariki tulikuja tukakutana kwenye ofisi za account pale kwa waziri Ruth. Sasa tukawa na mawasiliano tu pale mafupi kwa juu ya kazi, na mwenye alikuwa anasimamia hiyo kazi alikuwa ni Taura Mwani, lakini sasa ndo baadaye tukasikia kwamba amefariki hivyo. Hadi ukiangalia DP yangu ya Facebook bado nimemweka yeye kwa ile heshima.
Ilikuwa ni kazi ya kuhusiana na sanaa ama kazi nyingine tofauti?
Kazi kuhusiana na sanaa ilikuwa ni collabo ya hivyo.
Okay. Kwa hivyo hamkuwa mmewahi ingia studio, kwa ni mikakati tu.
Tulikuwa tujawahi, ndio hiyo ndo tulikuwa tuna plan, ndo lini ndo tuingie ya hivyo.
Kwenye ngoma zako nimejaribu kufuatilia bana, unataja sana watoto wa kike, kuna Vera, sasa hivi pia kuna Diana. Je, hawa ni kati ya max zako ambao unaamua kuwatolea ngoma after wameachana, ama ni kati ya wale watu ambao ukishawapenda na unawatolea ngoma kabisa kabisa? Vera ilikuwa ngoma kali sana, sasa pia kuna Diana pia ni ngoma kali sana. Mbona una decide sasa kuchukua majina ya watoto wa kike? Labda kuna lipi hapo, siri ni gani?
Okay. Kwa Vera nadhani ile ilikuwa ni true story, na alafu kwa Diana pia sasa ni true story, lakini sikuchukulia jina la Mamas nikachukua jina la mtu mwingine.
Okay.
Lakini pia ni true story yani Mamas.
Kwa hivyo jina ilikuwa la mtu mwingine, unaongelea Mamas. Hebu muongelee sasa hivi. Chenye ulimuongelea kwa Diana muongelee sasa hivi, anaangalia pale.
Yaani mi nampenda sana, hadi yeye mwenyewe anajua mi nampenda sana na namheshimu kwa kile kitu anachokifanya juu yangu, kwa sababu anafanikisha vitu vingi sana ya hivyo.
Okay. Kuna swali watu wanaulizwa, unampendea nini? Ukiulizwa swali unaweza kusema kitu gani hapa sasa hivi? Kwa mfano unaambia unampendea nini?
Kwanza kitu cha kwanza anajiamini yeye kama yeye, yani unajua anajiamini. Alafu kwa vile anajiamini, unajua pia mimi nami ananipatia ile nguvu ya kwamba niamini kuwa na yeye hivyo.
Hapo kwa mambo na Mamas, vipi kati yako wewe na Adasa? Je, yeye ndio Mamas ama kuna mwingine?
Kwani wewe unaonaje?
Ndio wewe sasa uniambie, sioni kabisa yani.
Yaani wewe unaona nikitoka na yeye fresh?
Inaweza ama haiwezi?
Wewe inaweza nikitoka na
Wajua sasa swali lako, nishaona picha kwamba uko na Adasa na baada ya hapo sijaona picha zingine zaidi, na sasa umetaja Mamas, najua pia Adasa ni msanii. Is it kwamba yeye ndio kwenye mahusiano naye ama bado kuna mwingine?
ikishatokea, kwa sababu Adesa ni msichana mzuri ambaye kila mwanaume ambaye amekamilika anaweza akajisikia kuwa naye. So ikishatokea atakuwa.
Kwa hivyo sio yeye kwa sasa.
Yaani nimesema ikishatokea itakuwa.
Pengine kulikuwa kuna ngoma mnapanga naenda kupiga zile picha ama inakuwaje? Maana picha zingine niko nazo mpaka sasa hivi.
Ya, kazi zipo, ya tumefanya kazi kadhaa, sema tu mipangilio ndo alafu tutoe.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.